Ni shabiki wa Yanga, ni mwanachama wa Yanga pia. Yanga kweli kweli, ilipo Yanga na mimi nipo.
Daudi, mmepoteza mchezo wenu Morogoro, lakini mnaonekana kama mjaridhia maamuzi ya referee.
Ndio.
Hii unazungumza vipi mchezo leo?
Ni kweli mchezo wa leo tumelazimishwa kufungwa. Tumelazimishwa kufungwa na waamuzi. Mwamuzi wa kwanza aliyetulazimisha kufungwa ni Hans Mabena ambaye ni mwamuzi wa kati. Kuna penalty amekataa, kuna goli ambalo amelikataa. Huyu refa kila siku tunamlalamikia, ambaye tunasema ni Simba. Ushahidi mimi ninao kama mnavyoona hapa. Hizi ni jezi za Simba, akiwa amevaa jezi za Simba, akiwa amenunua. Picha nyingine hii hapa kama unavyoona, huyu ni Hans Mabena aliyekuwa mwamuzi wakati mechi ya leo. Kwa hiyo kwamba hii ni mwamuzi wa kati. Nije tu niseme na lazima aliyekataa goli, lile goli ni halali. Nadhani vyombo vya habari huu mpira uzuri unaonyeshwa, wengi waandishi wa habari mlitazama ule mpira, mmeona kabisa goli halali limefungwa, lakini Lesman amelikataa goli. Kwa hiyo kwamba na goli amekataa kwa sababu gani? Simba alianza kufungwa kule mechi ya Tanga, redio zilikuwa zinatangaza, vyombo vya habari mlikuwa mnarusha kama hivi. Walipopata matokeo kwamba Simba ameshatanguliwa na goli moja, Costa anaongoza goli moja. Hapa akana lazima matokeo kwamba Yanga ipoteze kiulazima. Bahati nzuri kwa upande wa Simba, kwa upande wetu sisi wa Yanga ni mbaya. Simba wakarudisha goli kwa penalty, wamekuja kupata goli la ushindi. Sisi tumeshindwa tumepata nafasi, mwamuzi akakataa kwamba Yanga asisawazishe goli au asiongeze goli la ushindi. Kwa hiyo nadhani mmeona.
Baada sasa kupoteza mchezo huu, bado mna matumaini ya kubeba ubingwa ligi kuu?
Matumaini ya kubeba ubingwa tunayo, lakini nizungumzie tu kitu kimoja. Kuna ratiba, nadhani vyombo vya habari, nadhani taarifa mnazo. Yanga anacheza tarehe anacheza amepangiwa kwanza mechi ya ligi tunacheza na Azam mechi inayofuata. Baada ya hapo tumepangiwa tarehe 5 tunaenda kucheza Iringa nusu finali. Sasa tarehe 5 hiyo hiyo tunaenda kucheza nusu finali mashindano ya FA Cup. Tarehe 5 hiyo hiyo tunafanya uchaguzi Yanga, nadhani mnafahamu, vyombo vya habari vinajua, rais wa nchi anajua, rais wetu mtetezi wa wanyonge anajua kabisa kwamba Yanga anaenda kucheza nusu finali anaenda kufanya uchaguzi tarehe 5. Viongozi wote wa kiserikali wanajua, lakini leo jana taarifa imetoka kwamba Yanga tarehe 5 akacheza mashindano ya FA Cup nusu finali Iringa. Sasa tujiulize, wachambuzi wa soka mpo, mjiulize kwa nini Yanga siku hiyo tarehe 5 afanye uchaguzi na tarehe 5 hiyo hiyo aende Iringa akacheza nusu finali. Uliona wapi? Ni kitu ambacho hakipo. Ina maana bodi ya ligi jitafakari. Mpira namna hiyo hauwezi kwenda mbele. Ili mpira uweze kusonga mbele inabidi kwamba watende haki. Sio kwamba unalazimisha matokeo kwa timu wa upande fulani. Langu ni hilo.
Sawa, yote kwa yote, labda sasa neno moja kwa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF, una lipi la kuzungumza?
Mimi ninachozungumzia shirikisho la mpira wa miguu nchini TFF, kuanzia Mheshimiwa Rais wa Wallace Karia, Rais wa Simba. Mimi nasema rais wa Simba kwa sababu tukisema rais wa TFF unakuwa bado hayuko. Ndio maana anatuma nyingi nyingi sana, mnadhani mnafahamu. Kashfa zake mnafahamu. Mimi nadhani nikasema tu abadilike. Mpira sasa hivi hauongozwi na klabu moja. Mpira unaongozwa ukiwa kiongozi, inabidi uongozi wa kufuata haki. Kama vile unavyoona, viongozi wa kiserikali, utakuta mtu ni mkuu wa mkoa au ni rais wa nchi kama unavyoona Rais Magufuli. Kutokana yeye katoka CCM huwa haionei Chadema, haionei CUF, haionei NCCR Mageuzi. Utakuta anaongea moja kwa moja, anafuata haki. Chadema akikosea anawaadhibu, CCM akikosea anawaadhibu. Kwa hiyo naweza kupenda kusema tu Wallace Karia afuate sheria za mpira. Sisi tunataka Watanzania ndio tunapenda mpira. Angalia wanajichanganya hata kwenye ratiba. Angalia mechi ya leo. Jana hakuna mechi iliyochezwa ligi kuu. Leo uwanja wa Taifa timu yetu ya vijana Serengeti Boys inacheza. Ndio maana mimi nilibeba kama unavyoona na bendera ya taifa. Tunasupport timu yetu ya vijana ya taifa. Tumeshindwa kwenda kwa sababu Yanga inacheza Morogoro, Simba inacheza Tanga, na sisi ndio mashabiki wa Simba na Yanga, ndio ambao ni mashabiki ambao inabidi tuishangilie timu ya taifa. Sasa ndio ujue kwamba TFF wajipange na bodi ya ligi kwenye ratiba zao, wao wanajipanga. Jana ukiuliza sasa hivi kitu gani kilichosababisha jana Yanga, mechi ya Yanga isichezwe jana au ya Simba? Uweze kupata jibu. Jana hakuna Simba haijacheza jana, wala Yanga jana haijacheza. Hakuna timu iliyocheza. Timu ya taifa haijacheza. Kwa nini isingecheza jana mechi moja? Kwa hiyo kwamba TFF wajitafakari. Tunataka sheria za mpira zitendeke ili mpira uweze kwenda mbele. Sisi tunapenda mpira kweli Tanzania, kama mnavyoona tunajitolea. Mimi mwenyewe binafsi najitolea, nasafiri na timu ya Yanga naenda Misri. Tumeenda Misri, naenda wapi Algeria, naenda Rwanda, Kampala huko, naenda timu zote za mikoani za Yanga ikienda mimi naenda. Na wenzangu wanaenda ambao nadhani wengi mnawafahamu kina Frank Yanga. Naona tunaenda nao, wakina Mshamo Yanga wote tunasafiri nao. Kwa hiyo tuje tu tuzungumzie tu kwenye haki, sisi tunapenda mpira. Wallace Karia tenda haki.
Mchezo sijaupenda kabisa mchezo kwa waamuzi. Sawa.
Kwa nini hujaupenda?
Tumepata goli, Tunaambia offside, kitu ambacho sipo. Mimi niseme kitu kimoja. Kwanza nailaumu TFF. La kwanza tunazungumza baba kupitia kitendo kimoja. Na kingine namkubali Mwenye Zahera vitendo ambavyo anavyoongea. Mwenye Zahera amekwambiaje ligi ya kibongo ni bado. Sawa? Wewe unajua kama kuna mashindano ya Afcon. Sawa? Unatakiwa uipange na ligi kwamba kuna mashindano ya Afcon. Sawa? Na kuna ligi kuu Tanzania bara. Sawa? Unatakiwa kwamba leo ndugu zetu wanacheza Serengeti Boys. Leo tukaisupport timu ya taifa. Sawa? Kesho tupange vilabu kwamba Simba acheze kesho, Yanga kesho kutwa. Sawa? Vilabu tunaviweka vizuri. Sawa? Lakini mchezaji unapomchezesha saa 8 kuna impossible ambayo yani mchezaji kwamba anaruhusu kitu fulani ambazo hakitowezekana katika mwili wake. Je, mchezaji unapomchezesha saa 8 anakula masaa mangapi? Kuna kipindi ambacho chakula, kuna asubuhi mchezaji anatakiwa ale fiziki kidogo. Kuna mchezaji anatakiwa ale mchana. Sawa, analala kidogo ili apozeshe mwili wake vizuri. Sawa? Vitu viende sawa. Sasa leo mchezaji umekuja kumchezesha saa 8. Sawa, ambapo muda wa kula au kupangwa na kocha. Umeelewa? Mimi nasema kitu kimoja. Marefali wa ligi kuu Tanzania bara wanabebwa na TFF ili waivuruge Yanga, Simba apate ubingwa. Sisi tunasemaje? Sisi tunashukuru Mwenyezi Mungu. Ubingwa wao wachukue tu kwa sababu ubingwa wachukue. Ila
Unaposema wanabebwa na TFF labda unamaanisha nini? Labda mtazamaji angependa kufahamu.
inabeba TFF, unaona mtu anaangushwa pale katikati ya boksi. Mtu anashinda kupewa penalti. Sawa, kuna vitu ambavyo vinaonekana vipengele. Kwani Yanga hata mechi tulicheza na Mtwara kule. Sawa, penalti mbili tumenyimwa. Yaani dhaifu inaonekana kabisa kwamba sisi tunalazimishwa kufanya jambo fulani ambapo refari hataki matumaini yetu sisi. Sisi tunaumia, si mashabiki, tunatoka Dar es Salaam. Tunaumia sana, tunalipa nauli zetu, tunalipa tiketi, sawa, tunalipa mambo kibao. Hakuna msaada ambao tunatendewa sisi haki. Tuna watoto zetu wanatakiwa waende shule. Sawa, kuna vijana, kuna wazazi wetu wanatakiwa tuwasaidie. Ila tunakuja mpirani sometimes mama yako anaweza kukwambia bwana, mama, mwanangu nisaidie hata 10,000, unashindwa kumpa kwa sababu yeye kesho Yanga inacheza. Bwana mama, mimi sina hela, unajibana kusudi uende kuiangalia Yanga. Sasa matokeo kama haya tunapata sisi. Sitaumia, leo inauma sana, haki ya Mungu. Naumia sana nafsi. Inauma sana.
Sasa wewe kama mshabiki wa Yanga unashauri nini labda uongozi wa TFF kiujumla?
Ushauri wa TFF mimi naamini kwamba wakae vizuri, wapange bodi ya ligi vizuri, mwendelezo uwe vizuri. Ndugu yetu ana viporo kibao. Sisi Yanga mwaka juzi tunacheza mashindano ya kimataifa, tulikuwa hatuna viporo kama hivi, tuna viporo vitatu. Mtu ana viporo karibuni 16. Mwingine ana viporo 7, yani ana mechi 7, mwingine ana mechi 5. Sasa mashindano gani haya? Haya sio mashindano, haya kunyanyasana. Yaani kuumizana. Sana natakiwa TFF wajiulize, wajishangaze. Kwa nini Yanga ana mechi 6, mechi 7 zilizobaki, Simba na mechi 15 zimebaki. Huo mashindano hata kuna mashindano ya kimataifa. Kwani hawaonani wa TP Mazembe wanacheza mechi kama hizo 16? Natakiwa tuangalie, tusinyanyasane, tusiumizane sana kwa sababu sisi Yanga maskini hakuna vitu kama hivyo, tusinyanyasane sana, tuangalie na upeo wa mchezo. Tuangalie jamani, tushangae, usiseme kwa sababu wewe timu yako fulani, wewe usiweke vile. Wewe karefu unyooke, hata mashabiki wote wa Tanzania wote watakujibu kwamba fulani alikuwa pale katika malengo fulani, malengo yamefanyika vizuri. Tusimuone yule alotoka akambaya, kumbe mbaya zaidi ya wewe ambaye wewe unaweka upinzani fulani. Si watu nyoki.
Vipi sasa unaiona wapi Yanga katika safari ya ubingwa au ndo imeishia hapo labda unaweza kusema?
Tumuombe Mwenyezi Mungu tu. Ubingwa na kila, yani Mwenyezi Mungu ndo anapanga na kila kitu. Inawezekana mimi na wewe ukasema Yanga sio bingwa, lakini ukashangaa mabadiliko yakafanyika tu. Mwenyezi Mungu ndo kila kitu. Tumuombe Mwenyezi Mungu kwamba Mwenyezi Mungu atakayelipanga leo, mimi na wewe tujue kama kesho tunaamka vipi. Inawezekana hapa wote kuna mmoja hapo akafa au wawili wapo. Kwa hiyo tumpange tujue Mwenyezi Mungu atakifanya kitu gani. Kama sio bingwa basi inshallah tunashukuru Mwenyezi Mungu, ila mwakani tutajipanga vizuri zaidi msimu unaofuata. Nachoomba mashabiki na wadau wa Yanga msikate tamaa, tuisupport timu yetu. Sawa? Kitu chochote kinachotokea tumwamini Mwenyezi Mungu kwa kila jambo lote, kwa sababu kile vitu vile vinafanyiwa ndugu zetu washajua kabisa watu tuwatoke katika saikolojia fulani, ili tunapojazana wengi ndani ya uwanja timu yetu inazidi kupata mapato kiasi fulani. Kwa hiyo inapocheza timu ya sehemu fulani tuisupport timu yetu, tuwe na umoja na ushirikiano. Yanga tutajipanga zaidi, tutakuwa wazuri zaidi msimu unaofuata kupita hata wapinzani wetu ambao wanamtegemea mtu huyu mmoja ambaye akitoa kwamba bwana fanya hivi wewe utafanya.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, udaku, michezo, maisha ya wasanii na mengineyo ya kufurahisha.
Subscribe Kidani Stars kwenye YouTube channel.